Msubiri muone jinsi ya chama hichi kitakapopata nguvu. Hichi hakitetereki mwandishi, zaidi ya kama sasa tunataka, na nimeshaandaa program katika mkoa huu wa tawi kwa tawi kuimarisha chama. Kama kuna bendera vipande tunataka tuweke mbili mbili sasa katika kila mlingoti. Lakini si kila mtu anaweka mbele massive interest, yani maslahi ya wengi. Kuna wale wanaoweka maslahi yao binafsi. Kwa vile wote wanaotoka sasa hivi ni watu ambao wameweka mbele maslahi yao binafsi, na kwa hivyo basi wakitoka hakuna mtu atafuata. Wakitoka hakuna mtu atafuata. Na katika hili ninachopenda niwahakikishie ni wanachama kwa hapa mkoani petu sasa hivi ni wanachama hili limetokea jimbo la Ole kule, kuna wanachama wetu 11 ambao katika hao 11 wanne ni wajumbe wa kamati ya uongozi ya jimbo, na takriban nafasi hizi zimeshakaimishwa. Na katika hili niwaeleze tu kwamba huko tawini kwake mheshimiwa mgombea ambaye labda anaona hakuridhika, huko tawini kwake hakuna mtu hata mmoja, hakuna mwanachama hata mmoja aliyetoka. Kwa hivyo nachoambia waheshimiwa, waliotoka wote ni kwa ajili ya maslahi yao binafsi na hawana nafasi katika chama hichi, kama vile ambavyo slogan ya chama chetu katika chaguzi inatuelekeza kwamba tuchague mmoja tubaki wamoja. Kwa hivyo uchaguzi umemalizika, tumechagua mmoja na tayari tunabaki wamoja, na kama kuna pumba ndio ziko zilikuwemo ndio hizo zinatoka. Na ninachohakikishia chama kitaendelea kuwa na nguvu chini ya uongozi wa Babu Juma hapa na Mheshimiwa Othman Masoud. Sisi chama chetu kitaendelea kuwa na nguvu, na mtakujaona tukijaliwa biidhnillah hapo 2025 jinsi tutakavyoendeleza mapambano ya kuchukua majimbo yetu hapa kisiwani na huko kwa tunakokwenda biidhnillah.